Okay, ni aje na I hope una enjoy sana siku ya leo na kuwa mwenye furaha, lakini kama umekuwa tofauti na ambavyo pengine ulikuwa umetarajia, of course hiyo ni changamoto na ni sehemu katika maisha ambayo binadamu siku zote tunapitia. Naamini kila jambo litakuwa sawa kama ambavyo umepanga liweze kwenda sawa. Leo ni Oktoba 2 mwaka 2020 na siku ya leo imekuwa ni siku kubwa sana kwa upande wa watu mashuhuri duniani kwa maana ya mastaa. Baadhi ya mastaa wakubwa hapa Bongo wameweza kuzaliwa siku kama ya leo. Kwa hiyo kama umezaliwa siku kama ya leo tarehe 2 mwezi wa 10 2020, basi utakuwa ni miongoni mwa wale waliozaliwa pamoja na mastaa kama Diamond Platnumz. Lakini pia yupo mchezaji anayechezea Difaa Al Jadidi ya kule nchini Morocco, Simon Happy God Msuva, na huyu ni Mtanzania. Wote hao wanasherehekea siku ya kuzaliwa ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu baada ya kuweza kuzaliwa. Sasa kama ambavyo nimeweza kukusanua hapa Bongo, miongoni mwa wale ambao wamezaliwa ni msanii Diamond Platnumz, mwanamuziki wa kizazi kipya na CEO wa lebo ya WCB Nasibu Abduli kwa jina ambalo amezaliwa nalo. Leo ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa, lakini sio yeye tu, pamoja na mwanae Naseeb Junior ambaye ni mtoto wamezaa pamoja na Tanasha kutoka huko nchini Kenya, naye siku ya leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sasa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa maana ya Instagram pamoja na Twitter, kumeonekana posti nyingi sana zikimtakia heri ya siku ya kuzaliwa yeye pamoja na mwanae Diamond Platnumz, na watu mashuhuri mbalimbali wakiendelea kumposti kwa kumuishi happy birthday Diamond Platnumz pamoja na mwanae ambaye ameweza kuzaliwa siku kama leo. Huenda ikawa ni furaha kubwa sana kwa Diamond Platnumz pamoja na yeye mwenyewe, kwa sababu hii ni mara ya kwanza yeye kusherehekea happy birthday pamoja na mwanae, kwa maana mwanae ana mwaka mmoja tu toka kuzaliwa, kwa maana ni mwaka wa kwanza anasherehekea happy birthday. Ile ambayo ilipita ndo alikuwa anazaliwa, sasa naye Diamond alikuwa anasherehekea happy birthday. Hivyo leo mtoto amekwisha kuzaliwa na ni mwaka wa kwanza tayari anasherehekea happy birthday. Watu wengi sana wameweza kumposti Diamond Platnumz na kumuishi happy birthday. Miongoni mwao ni Official Nai kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumposti Diamond na kuandika the big boss Simba kama Simba, happy birthday mnyama lion, more life more money bro, we love you, God bless you kila sekunde. Akaweza kumtagi Diamond Platnumz, Diamond Platnumz mara mbili, akamaliza kwa kusema I'm your big fans. Lakini mwingine ambaye ameweza kumposti Diamond ni Aristotle, akaweza kusema happy birthday kamati kuu wa Wasafi, akamtagi Diamond Platnumz, naomba Mungu ukaishi milele ili sisi tuliko karibu yako tuzidi kufanikiwa zaidi. Mwingine ambaye ameweza kumposti ni mama yake mzazi ambaye ameweza kumzaa Diamond Platnumz, Mama Dangote, kupitia ukurasa wake wa Instagram wa mama_Dangote akaweza kumposti Diamond na kuandika kuwa furaha yangu ni wewe mwanangu kipenzi, na kuombea kila iitwayo leo Mungu akuweke milele na milele, tuendelee kuishi kwa amani na upendo, ila jua mama anakupenda sana sana, Nasibu kichwa at Diamond Platnumz Simba. Akaweza kumalizia hivyo Mama Dangote. Lakini pia mwingine ni Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, akaweza kumposti Diamond na kuandika heri ya kuzaliwa mapacha wawili Diamond Platnumz na Naseeb Junior. Akaweza kumaliza utata hivyo kwa kuwaposti wote wawili kwa pamoja. Mwingine ambaye aweza kumposti ni Rayvanny, akaweza kumposti bosi wake Diamond na kuandika kuwa Mungu hutumia binadamu kusaidia binadamu, at Diamond Platnumz anayetoa huongezewa, umetusaidia na unasaidia wengi sana, Mungu hata kuacha na hii siri ya mafanikio yako. Mkono ulionishika mimi hukunishika peke yangu, nami nitaenda kushika wengine. Kusaidia watu ni kazi ya Mungu na wewe ni mjumbe wake, usiache kusaidia licha ya changamoto nyingi unazokutana nazo. Happy birthday Big Diamond Platnumz. Akaweza kumaliza hivyo Rayvanny. Kwa mara nyingine tena Mama Dangote akaweza kumbuka kuwa kumbe sijamposti na mjukuu, akaweza kushare posti nyingine tena akisema happy birthday pacha zangu mimi, akaweka alama ya kopa akimaanisha kwamba ni upendo, akaweka Naseeb Junior, akaweka Diamond Platnumz, hizo ni hashtag. Lakini pia mwingine ambaye ameweza kumuishi happy birthday Diamond Platnumz ni Lava Lava. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa pengine nikiandika mambo mengi kuhusu nitaharibu, acha niseme tu unafanya yale Mungu aliyokuagiza kufanya, inshallah uwe na umri mrefu kakaangu, happy birthday Diamond Platnumz. Akaweza kumtagi mara mbili Diamond Platnumz, hashtag WCB for life. Mwingine ni Mbosso Khan kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Mbosso_ akaweza kumpost Diamond na kuandika Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, mafanikio makubwa zaidi na zaidi ambayo yana heri na wewe, akuepushe na kulinda na shari za usiku na mchana. Walai, kupitia wewe umeokoa vijana wengi ambao wengine hatujui tungekuwa wapi leo. Asante sana bro, umeniokoa mimi, wazazi wangu, watoto wangu na familia yangu kwa ujumla. Akaweka alama ya kufunga mikono, emoji ya kufunga mikono, akamaliza kwa kusema I love you so much bro, happy birthday my role model at Diamond Platnumz.
Mwingine ni Mrisho Mpoto, msanii wa nyimbo za kitamaduni, akaweza kuposti Diamond na kuandika kuwa heri ya siku yako ya kuzaliwa at Diamond Platnumz, umekuwa kielelezo muhimu sana cha maisha ya vijana, uthubutu na kufanya kazi kwa bidii. Mungu akulinde sana, happy birthday Diamond Platnumz. Akaweza kumtagi na kumaliza hivyo. Watu ni wengi sana ambao wanaendelea kumposti Diamond ikiwa ni katika sehemu ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Sasa ukiachilia hapo tu, kama ambavyo nimekwambia, mtoto wa Diamond Nasib Junior naye pia amezaliwa siku ya leo, hivyo ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Amezaa mtoto huyu pamoja na Tanasha ambayo waliweza kutengana mnamo mwanzoni mwa mwaka huu wa 2020, mnamo miezi ile ya mwanzo mwanzo wakaweza kutengana wazazi hawa wawili. Tanasha ameonekana kuposti picha ambayo amembeba mwanae Nasib Junior na kuandika ujumbe mzito sana aliandika kwa lugha ya Kiingereza, nami ni usome hapa kwa Kiswahili. Ujumbe huu unasomeka kuwa siku hii hii Oktoba 2, 2019, Mwenyezi Mungu alinibariki na zawadi bora zaidi ambayo sikuwahi kuuliza. Baada ya masaa 20 ya kazi ngumu, karibu miezi 11 baadaye, ulikuwa bado faraja sana kwenye tumbo la mama. Hatukutaka kutoka, lakini kabla hatujajua ulitubariki na uwepo wako wakati ulipokuja ulimwenguni. Maneno hayawezi kuelezea jinsi ninavyojivunia kuwa mama yako, jinsi ninavyofurahia kukutunza, na hakika utafurahia sherehe yako ndogo ya happy birthday. Leo tunapokuja pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umetimiza mwaka mmoja leo. Wewe ni mwerevu na mwenye akili, mwenye fadhili na anayejali. Kila mara unatabasamu na furaha. Umenifundisha mapenzi ni nini, ulinifundisha msamaha, ulinifundisha kutoshika kinyongo, ulinifundisha kuwa mama bora ninavyoweza kuwa, umenifundisha kufanya kazi kwa bidii, umenifundisha haya yote kwa kuwa hapa tu siko mkamilifu, lakini kwako ninajaribu kuwa mtu bora ninavyoweza kuwa. Tabasamu lako linanipa amani ya milele, uwepo wako unanipa furaha isiyo na kipimo. Mwenyezi Mungu akubariki na kwa njia nyingine nyingi katika miaka ijayo, na daima ujue kuwa mama alipata mgongo wako bila kujali. Hivi ndivyo akawa ameweza kuandika ujumbe huo mzito Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram, maneno ambayo pengine ameonekana ameandika huku akiwa katika hali ambayo ya kuguswa zaidi kuhusiana na kumbukizi hiyo ya mwanae Nasib Junior ambaye anakumbuka siku yake ya kuzaliwa siku ya leo. Na huyu kwa Tanasha ni mtoto wake wa kwanza ambaye amefanikiwa kuzaa na Diamond Platnumz. Sasa watu mbalimbali wameweza kucomment katika posti hiyo ya Tanasha Donna, miongoni mwao ni mzazi mwenzake ambaye naye pia amezaa mtoto mmoja na Diamond Platnumz. Huyu ni Hamisa Mobetto. Yeye aliweza kucomment katika posti hiyo ambayo aliposti Tanasha katika ukurasa wa Instagram, ambapo Hamisa Mobetto aliweza kucomment kwa kusema kuwa happiest birthday to mtoto wetu, tunakupenda sana. Akaweka alama ya kopa hapo ikimaanisha kwamba ni love. Tanasha Donna akaweza kureply comment ya Hamisa Mobetto akasema tunakupenda sana pia, kiss my kiss for me love. Kopa hilo likiweza kuonekana hapo, akafunga mikono akaweka kopa lingine ikimaanisha ni upendo wa hali ya juu. Lakini mwingine ni Juma Lokole akaanza kwa kuweka emoji hapo akasema happy birthday Tom kaka, love you Nasibu, love. Alama hiyo ya kopa ikiweza kuonekana hapo ikiwa ni sehemu ya wale ambao wameweza kukomenti kupitia posti ya Tanasha ambayo ameweza kuiposti siku ya leo katika mwishi happy birthday mtoto wake Nasibu Junior. Ukiachana na posti hiyo ya Tanasha, sasa hivi nirudi kwa Diamond Platnumz. Kama ambavyo nimekuambia, watu wengi sana wameweza kumposti Diamond Platnumz na kumwishi happy birthday, miongoni mwao ni star Diamond Platnumz. Lakini wengine wakawa wanajiuliza, na mimi pia nikaweza kujiuliza kwamba huenda ilikuwa ni muhimu kuweza kumposti ama si muhimu. Nawe pia unaweza ukaniambia kama ilikuwa ni muhimu ama si muhimu kwa Harmonize kuweza kumposti Diamond na kumuishi happy birthday, lakini haijaweza kuonekana hivyo kama Harmonize akifanya hivyo kuweza kumuishi happy birthday ambaye alikuwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, na ambaye aliweza kumnyanyua na kumtoa kutoka pale alipokuwa mpaka kufikisha hapa alipo, ikionekana kuwa mafanikio hayo ni sehemu ya mchango wa Diamond Platnumz ambaye alianza kumshika mkono na akiwa ni msanii wa kwanza kushikwa mkono WCB wakati inaanza. Na hivi juzi kama ambavyo tuliweza kushuhudia kwenye kampeni za Rais Magufuli kule mkoani Mbeya, Diamond Platnumz aliweza kukiri kuwa WCB imeweza kuwanyanyua wasanii wengi akiwemo Harmonize ambaye ameweza kunyanyuliwa kutoka WCB. Sasa Harmonize hajaonekana kuposti mpaka time hii ambapo nakueleza hivi sasa, hajaonekana kuposti chochote kile ama kumuishi happy birthday boss wake, lakini wakati huo vijana wake wote Zuchu, Rayvanny, Mbosso pamoja na Lavalava tayari wameonekana kuposti chapisho mbalimbali za kumuishi happy birthday Diamond Platnumz ambaye ni bosi wao. Lakini si Harmonize peke yake ambaye pengine watu wanatarajia ni mtu wa karibu ambaye anaweza akampost Diamond Platnumz. Mwingine ambaye hajaweza kumposti wala kumuishi happy birthday Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady, mzazi mwenzake Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa kuzaa naye watoto wawili ambao ni Nillan pamoja na Princess Tiffah ambao anaishi nao kule Afrika Kusini. Zari the Boss Lady. Zari hajaonekana kuposti chochote kile wala kuandika chochote kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini Hamisa Mobetto ambaye ameweza kuposti katika upande wa Nasib Junior kwa Diamond Platnumz Sijaona akiweza kupost chochote kuhusiana na kumuishi happy birthday mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Hao wote ni wazazi wenzake na Diamond Platnumz. Sijaona kama wameweza kumpost Diamond Platnumz. Pengine huenda time ikawa bado, tusubiri tuweze kuona kama wataweza kumpost. Unajua siku inaisha majira ya saa 6 za usiku ndio inakuwa siku nyingine. Kwa hiyo huenda siku haijaisha bado, wakawa na time ya kuweza kumkumbuka na kumuishi happy birthday Diamond Platnumz. Hii ni Uhondo TV, niishie hapo na sina la ziada zaidi katika hiyo issue. Kikubwa tu nawe unayo nafasi ya kuweza kucomment hapo na kuniambia chochote kile ambacho unaweza kuniambia kuhusiana na issue hii hapa ambayo nimeweza kusogezea hapo. Kikubwa tu unaweza kuwa karibu nasi pale ambapo utaweza kusubscribe Uhondo TV, lakini ukifanya kucomment, kulike na kushare utakuwa miongoni mwa watu ambao wamefanya vyema zaidi kwa kuweza kusupport na kuwa karibu na Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, tukutane tena wakati mwingine kwa updates na taarifa mbalimbali.